BMG, pamoja daima.
Lakini nipende kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliposikia kuhusu kombe la Mwalimu Doto hatukusita hata kidogo, tukaona ni vyema kuja kuchangia kidogo tulicho nacho kama benki ili kuhakikisha kombe la Mwalimu Doto linafana, kwa sababu wahusika ni wadau wetu wa muhimu sana ambao ni walimu waliokaa hapa mbele yetu. Na ndugu mgeni rasmi, kwa umuhimu wa wadau wetu hawa ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda mrefu sana, na ushirikiano wetu ni wenye faida kwa pande zote mbili, na tunaamini kwamba tutaendelea kufanya nao kazi pamoja na kujifunza katika kutenda kazi hizi ili tuweze kupata matokeo chanya kwa walimu, lakini pia kwetu kama benki. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu benki imetoa udhamini wa mashindano ya kugharamia vifaa vya michezo kama jezi za mpira wa miguu na mpira wa pete, yani football na netball, zote seti 30, tracksuits 45, vyote vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 14.5. Na kwa taarifa tu mgeni rasmi, benki ya NMB ina huduma nyingi ambazo zinatumiwa na walimu walioko mbele yako hapa, ambazo kimsingi ni huduma kama za NMB mkononi ambayo inatoa nafasi ya kujifungulia akaunti moja kwa moja, lakini kuhamisha na hata kufanya manunuzi tofauti. Lakini pia benki ya NMB inatoa huduma za bima ambapo walimu hawa wamekuwa ni wateja wetu watiifu, na tunapenda kushukuru kwa hilo kwa sababu mmekuwa mkiendelea kutuunga mkono. Na pia tumetoa huduma hivi karibuni za ujenzi wa nyumba ambapo ni mkopo huu umepata mwitikio mzuri sana miongoni mwa walimu, na tuna huduma nyingine ambazo ni za salary advance na hata mikopo ya biashara kwa walimu. Lakini pia walimu hao wamekuwa ni msaada mkubwa kwetu kwa kufungua akaunti si tu za watoto ambao watoto wao, lakini pia hata kuweza kutupa access za kuweza kuwafikia watoto katika mashule waliopo. Na ndugu mgeni rasmi, nipende kusema mifumo hii imetuwezesha sisi kama benki kufikia Watanzania wengi zaidi, na kwa sababu sisi ni benki ambayo ina mtandao mpana zaidi na imefikia walimu katika maeneo yao, tumekuwa nao karibu sana, si tu kwa ukaribu, lakini pia kwa hizi njia mbadala za kiteknolojia. Lakini ndugu mgeni rasmi, nipende kusema kwamba wiki hii kidunia ni wiki ya huduma kwa wateja, na dhima au theme ya mwaka huu inaitwa ni nguvu ya huduma, yani the power of service. Kwa sisi kama NMB tumeanza kuadhimisha toka jana, na tumepita katika matawi mbalimbali tukikutana na wateja wetu, na tuliona hili ni eneo muhimu zaidi kwa sababu tunakutana na wateja wetu wengi kwa wakati mmoja, na ni wateja tunaowathamini sana. Lakini ili kuendelea kuboresha huduma, ndugu mgeni rasmi, tumetumia wiki hii ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi katika kuzindua Customer Service Charter, yani ni hati ya kiapo cha mteja ambayo tumehakikisha kwamba kuna viapo vitano ambavyo tumeviweka miongoni mwetu sisi wafanyakazi, na mtakapokuwa mkienda kwenye branchi mtakuta vikiwa vimewekwa, ambapo cha kwanza tulisema kwamba tutaahidi upatikanaji wa uhakika wa huduma za kibenki kwa masaa 24 siku 7 kupitia njia zetu ambazo ni alternative channels kwa maana ya ATM na NMB mkononi na internet banking. Lakini pia tunazidi kusisitiza kama benki tunaendelea kuwa wasikivu na kusikia mahitaji yenu walimu na kujibu kuja na solutions ambazo zinakuja kujibu mahitaji yenu ninyi. Lakini pia tunaendelea kuwa mshirika, yani partner wa uhakika wa walimu. Hatujawahi kuwaacha kama ninyi ambavyo hamjawahi kutuacha, na tunaahidi kuendelea kudumisha ushirika huu na hata kuja na masuluhisho bora zaidi kwa walimu. Lakini pia tutaendelea kuhakikisha kama tunafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu na nidhamu ya kazi. Na cha mwisho katika hili, japo si kwa umuhimu, ni kuhakikisha usalama wa taarifa za mteja, kwamba taarifa zako za kibenki zitaendelea kuwa kati yako na benki tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya, nitoe tena shukrani kwako pia, lakini kwa Mheshimiwa Doto kwa kuweza kuandaa tamasha hili ambalo kipekee tumepata nafasi ya kipekee kukutana na walimu mkoa wa Geita. Kihistoria pia kukutana na walimu mkoa wa Geita, lakini Kwa nini tulipokutana hapa ni nafasi nyingine na sisi kuja kuwapa shukurani na kuambia benki yenu bado iko imara sana na tunazidi kujitanua kila siku na kuhakikisha kama tunawapa huduma za kibunifu ambazo zitakuja kujibu matatizo ambayo nayo ya kifedha. Baada ya kusema hili niseme asante sana.
Niwashukuru sana wafadhili wa shughuli ya leo ambao mmemuunga mkono sana Mheshimiwa mbunge wetu. Mmesikia NMB imefanya kazi nzuri, naamini imeweza kukusanya watu wote tunaoendelea kuwaona hapa pamoja na wengine ambao wamefanya kazi hiyo. Mmetuwezesha leo kupata mkusanyiko huu mkubwa ambao umetuwezesha sisi kuongea na mambo mengine ambayo hayahusiani hata na siku ya leo. Walimu, nimalizie kwa kuwashukuru sana.
Walimu sisi tunawapenda. Benki ya NMB na walimu damu damu. Na nikuhakikishie Mwalimu Doto Biteko, daktari wetu, sisi tutaendelea kukuunga mkono. Hongereni sana kuadhimisha siku hii ya leo.
BMG, pamoja daima.